Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana Bibi Mary wanasema mtu na siku yake. Leo mlikuwa na siku yenu na naona mmeonesha mwenyeji anakuaje akiwa katika uwanja wake nyumbani. Hongereni sana sana sana.
Tunashukuru. Hiyo hongera tunastahili sana vibaya mno.
Mnastahili
Yaani unaanza na mashabiki, wachezaji mpaka na uongozi kwa ujumla.
wote.
Yeah.
Sawa, tumeiona ile Simba Day ambayo mlikuwa mnaiimba takribani mwezi mzima. Leo imefana, mwitikio mkubwa, full house ambayo mlikuwa mnasema sold out siku mbili tu mara baada ya kwanza.
Umekosea, siku tatu kabla ya tukio.
Siku tatu kumbe, sio siku mbili.
Na hatujagawa tiketi ya bure.
Kumbe kuna wale gawa tiketi ya bure.
Mimi sijui.
Ila nyinyi mmenunua kwa pesa zenu.
Tumenunua kwa pesa zetu afu ma VIP kama yote.
Na jezi mpya mnazo.
Za tunaona tunatamba na sanda yetu.
Sanda mnazo?
Tuko nayo live.
Na mnatamba nayo.
Yeah.
Sawa, izungumzie Simba yako bwana. Leo tumeona wachezaji wapya wametambulishwa hapa, mmewashangilia kweli kweli, lakini mchezo dhidi ya APR, namna gani ambavyo umewatazama kikosi chako cha Simba kimekupa matumaini gani?
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza tumefurahi sisi kama wana Simba, tumekuja siku ya Simba Day na tumepata kitu ambacho ni kizuri sana. Hii yote imetupa morali kuelekea katika mashindano yajayo. Nafikiri hii siku ilikuwa ni muhimu kwetu sisi wana Simba, lakini ilikuwa ni muhimu pia kuwatambua wachezaji wetu ambao wamesajiliwa kwenye kikosi chetu cha Simba. Lakini yote 9-10 tulikuwa tuone miguuni mwao wamejaliwa vitu gani. Vitu tumeviona, wana vitu vingi sana ambavyo vinahitaji muda wa kukaa kidogo na kuweza kuunganika na kuwa kitu kimoja ambacho naamini watafanya mengi makubwa na mazuri zaidi.
Kwa yaliyomo yamo Baby Mary.
Yaliyomo yamo ya.
Kwa nani hasa mmoja wapo? Maana kuna sweta refu kuliko goli, kuna ua sijui kuna mashine mtoa roho.
Kwanza ile SGR machine wewe umeiona ile?
Mutale.
Umeiona? Yule Fernandez.
Mavambo. Debora.
Ni Debora ama Debo?
Yule haitwi Debora. Nye Debora mnaita. Yule Debora yule mnaita huku Mbagala. Yule haitwi Debora. Bwana, tuseme tu ule ukweli. Wachezaji tumepata na wachezaji ni wazuri. Wachezaji wana uwezo mkubwa na uwezo huo ndo tunaoondoka nao kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 8 kuelekea tarehe 8 mwezi wa 8.
Sasa hii kasi uliyoiona leo hiyo tarehe 8 kikosi walete kweli ama wajifikirie mara mbili?
Waangalie wenyewe nini wanataka kufanya, kwa sababu sisi tuko vizuri. Japo hatuna ile pressure kubwa ya kuwapa wachezaji wetu kwamba tunahitaji vitu kwa haraka. Timu imeingia maingizo mapya na ni wachezaji wengi sana ambao hawakuwa pamoja na kikosi kile kilichobaki cha msimu uliopita. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na subira pia sisi kama wana Simba. Support inahitajika, lakini pia subira inahitajika kutokana na kwamba maingizo mapya ni mengi. Huwezi kutegemea kwamba msimu wa kwanza wa kusajili wachezaji hawa ndio msimu huo upate kila kitu. Kwa hiyo wana Simba tuwe wapole. Wachezaji tumewaona wamecheza vizuri mchezo wa leo. Japo kipindi cha kwanza watu walianza kama kulose kidogo, lakini kuna watu walivyoingia mule kipindi cha pili likapigwa bao, watu wakaanza kushtuka, kumbe tuna watu. Kwa hiyo tuwape subira, kile kikosi kinahitaji kujengwa. Mimi naamini kile kikosi kikijengwa kwa msimu mmoja au miwili, itakuwa na timu moja nzuri sana.
Kibu mmemsamehe?
Nasikia
Hilo la Kibu inabidi kwanza tutalifikiria kama anachapwa viboko au anasamehewa.
Kwani hamjamsamehe hivi hivi? Semaji kasema msameheni Kibu jamani.
Ile ya pale mbele za watu tutafikiria. Unajua kuna ile ya ndani tena zaidi.
sema kuna mtu umemla kichwa juu kwa juu bwana mpaka kasaulika dakika za jioni ndo kuna mtu bwana yupo Manula bwana, hii heshima ambayo ameiweka takriban misimu mingi aliyoshiriki Aishi Manula, ni sawa kweli wanasimba kumfanyia hivi?
Mimi nafikiri ile ni mistake tu imetokea. Hata unaweza ukasaulika kwa waandishi wenzio. Wanaweza wakataja wote afu wakakusahau wewe. Kwa hiyo sasa nafikiri ni mistake, lakini Aishi Manula ana heshima kubwa ndani ya Simba. Amefanya makubwa takriban misimu kadhaa, lakini pia kutokana na injury yake akawa kidogo kama amelose. Kwa hiyo naamini bado hatujamwacha nyuma kama goalkeeper wetu bora na ni namba 1. Ukitaja Tanzania One huwezi kumwacha Aishi Manula nyuma, lazima uanze naye hata kama kuna magumu fulani anayopitia kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ile ni mistake tu ilitokea, lakini bado ni sehemu ya wachezaji wa Simba.